Namba ya kucheza robo fainali.
Ndio.
Umeona Mfaransa anakufa. Kile chuma kikatoka juu kikashuka chini kikamfuata Senegal. Kuangalia za Senegal zimekataliwa. Fauzi kazi yake kashamaliza. Na refa kazi yake kashamaliza. Yaani pale refa hana lawama kwa upande wa Morocco, Fauzi hana lawama. Fauzi kashafanya kazi. Kushika nafasi ya tatu ni salama kuliko kwenda kushika nafasi ya pili.
Ulisema hivyo.
Unakumbuka?
Ndio.
Na nikakwambia Chagamba, Simba mpya tukitaka tu sisi tunavyoingia kwenye mtego, tunaenda kuwalaumu wachezaji, tunawacha salama viongozi. Wakati hao viongozi wanaenda kubagua baadhi ya mashabiki.
Majuzi. Nie nao mnasili.
Chagamba, umemwona yule Mohamed Bajaber?
Ndio.
Yule mpira tena Simba acheze.
Kweli?
Tunawalaumu sana wachezaji wa Simba. Umeona? Kwa kitu ambacho wanatufanyia. Lakini angalia sasa hivi wadhamini walivyopungua wa GSM. Haya, Mtibwa na udhamini wa GSM. Azam ana udhamini wa GSM. Na kuuliza mashabiki wangapi wamefungiwa kwenda viwanjani? Mashabiki wangapi wamepelekwa kwenye vituo vya polisi? Alafu leo hii unamlaumu mshabiki eti oh, washabiki wanachagua baadhi ya sisi tunaenda kuchukua ndoo. Jana zaidi ya movie.
Jana zaidi ya movie.
Wanamume wanavyopishana, Wanamume wanavyoletea na udhulumi.
Tena la ukabaji. Niko hapa kuthibitishia kwamba bingwa wa AFCON ni Senegali katika mchezo ambao ulikuwa na matukio mengi sana yaliyokuwa yamejaa hisia tofauti tofauti. Ni Senegali, bingwa Senegali au mbona hujaangalia hata hiyo?
Kapagana na matokeo ya mnyama.
Sasa hujaangalia hata
Kaususia mpira kabisa.
Niliangalia mpaka mwisho moja moja nikasema bwana tena Senegali wanataka kuna nini, kaenda kulala.
Hussein anasema mechi ya Senegali moja moja, sasa sijui mechi gani anaangalia Hussein.
Nani wale si walisawazisha?
Nani?
Hussein kashapagawa. Oya wewe, mnyama atakuja kuua mtu hapa stesheni.
Hussein, hayo ni matokeo ya Mtibwa na Simba, sio AFCON.
Hatari. Watu wanachukulia poa. Watakuja kutuulia viongozi wetu hapa.
Bingwa wa AFCON ni Senegal baada ya kumchakata Morocco akiwa nyumbani kwake goli 1-0 dakika za jioni kabisa za nyongeza pale mbele, baada ya kuwa na drama nyingi sana, matukio mengi yaliyokuwa na hisia tofauti tofauti jana. Kama uliukosa mchezo kati ya Senegal na Morocco finali ya AFCON, basi fanya mpango uende ukarudie mchezo, kwa sababu una matukio mengi ambayo yametoka kwenye mechi tofauti tofauti kwenye dunia ya mchezo miaka ya nyuma. Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa, Dimitar Pantev.
Niambie mwanangu.
Kwema.
Ah, kwema. Burudani, burudani. Mwenyezi Mungu anapokea dua zetu.
Miraji kweli burudani.
Burudani nimefurahi sana Senegali Kuchukua ubingwa.
Burudani. Kuchukua ubingwa. Ndio.
Na nilimwombea sana Senegali achukue ubingwa.
Mbali na kile ambacho Miraji, yupo mtu ambaye akiamka asubuhi atakuta Senegal alifunga goli moja na ndiye aliyekuwa bingwa, ambaye ni bingwa kwa hivi sasa.
Mwenyezi Mungu kapokea dua yangu.
Lakini kulikuwa kuna matukio mengi sana ambayo watu wameyakosa ndani ya dakika 90, 120.
Lile goma la jana.
Hatari. Ile movie.
Kama tunacheki movie vile.
Tena la kivita.
Hatari. Kama tunacheki movie.
Tena la kivita.
Oya, mimi napenda makocha kama wale.
Wenye roho ngumu.
Wenye roho ngumu. Yaani kama kocha Senegali.
Maamuzi magumu.
Yaani unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Unajua lile tukio la penati. Senegali wao wakubisha kama hilo sio penati.
Walikuwa wanajua ni penati.
Unaona ile ni penati halali. Lakini kwa nini kwenye matukio yetu sisi hauendi kwenye VAR?
Na hata tukikushawishi uendi, hawa wamekutekenya kidogo.
Unaona? Tukikushawishi hauendi, unatoa kadi. Sasa hawa umeona wamekutekenya, si ndio umeenda?
Wamekutekenya
Sasa cheza nao wewe mwenyewe.
Cheza wewe na wao.
Na wao.
Sisi tunakuachieni.
Sisi tunakuachieni. Oya, hapo amiri jeshi mwenyewe analiongoza jeshi.
Anakwambia tokeni vijana wangu.
Oya, Tokeni, tokeni. Kuna chuma kimoja kilitoka juu iko kikashuka pale chini, iko chuma ndio kiliwapa Senegali.
Hapa mechi hakuna. Kikashuka mpaka pale
Umeona, kiliwapa Senegali 2002 ndio kiliwapa Senegali namba ya kucheza robo fainali.
Ndio.
Umeona Mfaransa anakufa. Kile chuma kikatoka juu kikashuka chini kikamfuata Sadio Mane. Kaambia bwa mdogo nikwambie kitu.
Akamnong'oneza tu.
Unanijua mimi nakujua babu, unanijua fanya 1 2 3.
Ndio.
Dunia ishaona. Hii yenu.
Tayari kama ni ujumbe tayari ushafika.
Hii yenu, hii yenu.
Hapo wachezaji wa Senegal wote,
Chuma kimetoka, chuma kimetoka juu.
wachezaji wa Senegal wako kwenye vyumba vya kubadilisha nguo. Refa wewe maliza tu mpira kama vipi.
Yeah, kapteni wa maajabu anaita wanayo. Oh, wanangu, arudini, kuna neno kubwa sana nimepewa, hii yetu.
Njoo tumalizie. Kama ni ujumbe umefika.
Hii yetu.
Ndio.
Joeni wanangu, joeni wanangu, joeni wanangu. Chagamba, ukisikia Simba siofugika ndo yule. Yeye ni kokote anakiamsha.
Miraji ile mechi.
Ukisikia Simba siofugika Afrika ndio yule Senegali. Simba sioshindika kashindikana Kameruni. Watu wamepola. Simba siofugika, watu wameshindwa kumfuga ugenini. Ndio maana ile nusu fainali unamkumbuka Sadio Mane alionyesha nini?
Senegal. Na alisema hii
Alisema akili tulieni, tutashangilia mwisho. Insha Allah tutashangilia mwisho. Senegali anaambia wanaye msishangilie. Tumemtoa Misri, msishangilie. Tulieni insha Allah. Sisi tunaenda kuchukua ndoo. Jana zaidi ya movie.
jana zaidi ya movie.
Wanamume wanavyopishana, wanamume wanavyoletea na udhulumishi, na refa anavyolazimisha.
Tena la ukabaji.
Kongomani ile.
Ile Kongomani jirani tu hapa.
Ana nyumba tatu mtaani kwake.
Ai.
Anakuachaje? Na usalama kashahakikishiwa.
Hapa nyumbani.
Na filimbi kaambiwa itaendelee kuwa yako. Unaachaje baba?
Hatimaye watu wakarudi uwanjani.
Unaachaje? Watu wakarudi.
Imepiga penalti wamechukua watu.
Wewe sio mara kwanza, sio mara kwanza ulikipa Senegali kucheza penalti kama zile. Umfuatilii tu. Zile za kumdanganya Panenka, akashadaka mara nyingi sana. Mjanja sana.
Kweli ndio.
Kashadaka mara nyingi sana.
Ndio.
Hilo umeona jana tu. Wewe umeona jana, lakini kipindi yupo Chelsea kashazidaka sana zile. Kama unataka kupiga Panenka na yeye anajifanya kama kapotea.
Kama kashapotea hapa nakwambia nipe hiyo.
Anipe. Na wana Senegali wakamwambia tulia.
Ilivyodakwa.
Tulia.
Ila Miraji ule ni zaidi ya ukomavu.
Sisi tunapishana kweli.
Kile alichokifanya Senegal zaidi ya ukomavu.
Baba, oh baba. Pale kuna wanajeshi wawili. Mwanajeshi wa kwanza akasema rudisha majeshi ndani. Chuma kikatoka juu akamwambia oya wewe bwa mdogo unanijua mimi nakujua. Mimi
Hii nitakuja kupigwa rungu hii.
ndo niliweka pale alama Senegali. Mimi ya Alhaji Diouf ndio mimi. Tunamchukua Ufaransa, mimi ndio kocha. Rudisha timu hii yenu. Hii yenu, nisikilize mimi nakwambia hii yenu. Dunia ishaona. Nendeni kawaonesheni kama nyinyi ni mabingwa wa kweli. Kama kweli nyinyi hamfugiki. Nyinyi ndio Simba wa Afrika. Hapo wanamume pale wanakosa wachezaji watatu first 11 mziki ule.
Vile viumbe.
Wachezaji watatu first 11.
Eh bwana.
Na hao wote walifanywa kampeni nusu finali. Walichukua kadi za ajabu ajabu tu kwenda kutetea haki yao. Lakini wakasema oya, oya.
Hawa wanaingia hawa.
Sisi hatubahatishi. Yaani huko kwenye benchi tuna viumbe tofauti na hata wao wanaoanza first 11.
Vikawekwa pale viumbe.
Vikawekwa, wanamume wanatafuta majina, wanataka kwenda Ulaya kwa kwenda kuchukua hela za matajiri huko.
Lakini kama kuna kitu ambacho Morocco Miraji bado atazidi kuumia ni penalty ambayo ameikosa Brahim Diaz.
Morocco sana.
Hawa watajutia Miraji. Yaani sio kujutia tu.
Na yule hatakuwa salama kipindi hiki. Amini mimi nakwambia, mimi Waarabu nawajua.
Waarabu walivyo.
Hatakuwa salama kipindi hiki. Sikafanya sana makubwa hapa kati.
Kwanza jana kuna kitu
Yale yote yanafutika.
pale pale uwanjani kwa kinaonekana. Kwa nini alikuwa anajitenga sana baada ya pale?
Oya Chagamba. Ile Chagamba unajitenga mwenyewe kwa sababu gani? Hakuna mtu akwenda kukupa faraja kukwambia wewe mwanangu ize. Lakini wachezaji wote walinuna.
Afu bora ungepiga shuti Miraji pale wakuelewe.
Kwa sababu sisi tushabebwa. Kwa nini wao wameshindwa kuonesha kama bwana kweli sisi tunabebeka? Unajua ukibebwa ubebeke.
Kweli? Sivyo unampa mzigo refa.
Unampa mzigo refa. Sadio Mane anaambia wana Senegali, mimi ndo mchezo wangu wa mwisho. Rais wa Senegali anamjibu Sadio Mane, sio mimi, ila raia wako hawapo tayari.
Hawataki.
Hawapo tayari.
Wewe bado.
Yaani hawapo tayari. Wewe utaendelea kucheza Senegali. Sadio Mane anambia Pizide, mimi nataka nipumzike.
Jana
Anaambia sio mimi, waambie raia wako.
maana mimi ujumbe wangu nimekupa.
Kwa sababu sasa hivi rais wa Senegali ujue Sadio Mane, waambie raia wako. Mimi ndo msaidizi wako rais. Wewe ndo amiri jeshi mkuu.
Ongea nao.
Ongea nao raia wako.
Na jana Miraji ulikuwa unamuona wakamsikilize.
Raia wanamsubiri huko. Wanamsubiri huko, wanamume wanaingia leo huko.
Hawataki kusikia taarifa.
Hayo maandalizi hapo airport itabutuka.
Sio mchezo.
Itabutuka. Chagamba, hiyo ndio ukisikia kushindana. Ukisikia mtu anaenda kupokelea au mwanamume anaenda kupokelea ndo vile. Sio unaenda kujificha ficha tu unataka kufanya mipango yako, alafu wala hakuna shamana sisi tunaenda kukifanya. Umeona wanamume wale? Umeona? Hiyo ndio ukisikia bwana mara moja na haribu muda wangu kwenda kuwapokea wanamume au kwenda kulipokea chama langu ndo vile.
Ile ndio ilikuwa nafasi yao bora ya kushinda.
Chagamba, Chagamba, Chagamba kwanza jana man of the match alitakiwa awe Bono, kipa wa Morocco.
Ndio.
Alitakiwa?
Amezitoa nyingi kabla hata yale matukio yale.
Ya. Yani hapa na hapa zile.
Au zile kona inapigwa chuma akaenda kutolea hapa. Ah, wewe.
Amezipaka mafuta.
Yule kipa wewe.
Kweli kipa.
Yule kipa.
Alafu kuna ile moja ya kwanza kabisa alitolea kwenye kisigino.
Nakwambiaje? Oya wewe. Ah, wewe Chagamba, achana na Senegali wewe. Yaani Senegali ukisikia Simba siofugika, ah, wale wafugiki kweli.
Alitolea kwenye kisigino.
Yaani wale wakiwa kwenye ubora wanakuonesha sisi tupo kwenye ubora kweli. Senegali takriban misimu 6 5 wapo kwenye ubora mkubwa sana. Morocco wapo kwenye ubora mkubwa sana. Wanapishana kwenye namba. Misri kitu kikubwa kinachosababisha sio kwenye ubora, vijana wao wengi sasa hivi hawana vipaji. Umeona? Na wale wenye vipaji wanajiona zaidi ya Mohamed Salah kwa sababu wanacheza nyumbani, wanapata mahela mengi, hawajitoi. Lakini angalia vijana wa Senegali, angalia vijana wa Morocco. Sawa, Morocco kuna baadhi ya matukio wanaofanya sio mazuri, lakini vile vile Chagamba boli nalo wanalo.
Lakini Miraji, kwenye kile ambacho tumekiona ambao lilikuwa tukio kubwa likawatoa mpaka wachezaji wa Senegal, ni kama walikuwa wanatuma ujumbe, sidhani kama walikuwa wamesusa kabisa hivi.
Ah, wale ah, wewe wasingerudi wale wewe.
Wasingerudi.
Kwa sababu wewe ile kauli katoa amiri jeshi. Chagamba ogopa kauli akitoa kocha. Mimi nakwambia Chagamba, yani wale Chagamba wasingerudi kwa sababu kauli katoa amiri jeshi. Asingeshuka kile chuma kile ambacho kilowafundisha Senegali 2002 kwenda kuongea na Sadio Mane. Chagamba wale walikuwa warudi.
Kwa mechi ilikuwa inaishia pale.
Mechi ilikuwa inaishia pale, na ule kocha anamheshimu sana Sadio Mane. Ndio maana Sadio Mane kabla hajaenda kuwaita alitoka pembeni kwanza na kocha wake, bwana hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu.
Alienda kuongea naye kwanza.
Dunia ishaona. Tumalizie tu, tuogope bani tu la kafu, asitufanyie makusudi. Poa poa bwana, yaishe. Penalti akipata tukimaliza alhamdulillah, tuondokeni makwetu. Sijui na waite wanajeshi, lakini sisi tunaamini ipo yetu kweli. Sadio Mane yetu hii yetu, nisikilize mimi yetu. Yule mzee katoa chozi, mtu ana miaka 98 sijui uko katoa chozi.
Nimemuona ndugu yako Fauzi pale juu pale.
Fauzi Chagamba, Fauzi kashamaliza kazi yake. Sasa Fauzi namlaumu nini pale?
Ndio ile basi.
Yeah. Watafutie kadi nyekundu Senegal wachezi lafu za kadi nyekundu, hata ile mikakasi mikakasi hawachezi.
Haipo.
Si ndio? Sawa, naenda kuweka tuta la mipango. Sawa, ni faulo, lakini ukija kuangalia za Senegal zimekataliwa. Fauzi kazi yake kashamaliza na refa kazi yake kashamaliza. Yaani pale refa hana lawama kwa upande wa Morocco, Fauzi hana lawama. Fauzi kashafanya kazi yake, refa kashafanya kazi yake. Wachezaji wenyewe wa Morocco ndio wameshindwa kufanya kazi yao.
Ilikuwa kidogo tuumbuke jana.
Chagamba, refa hawezi kuchukua mpira kwenda kuingiza kwenye neti.
Hata kama umempa kiasi gani.
Hata kama umempa kiasi gani, hawezi kupiga kona akakaa kati akafunga yeye.
Lazima uweke wewe.
Lazima umeona ukafunge wewe mwenyewe.
Ndio.
Atavunja matukio ya timu pinzani kipindi wanaenda kushambulia, umeona, na atapeta matukio yako wewe kipindi vile vile unaenda kushambulia. Umeona, na atafanya mipango awapunguze hata wapinzani wakiwa na kasi.
Ndio.
Ikishindikana atafanya mipango mingine, ndio ile. Umeona, matukio ya Senegal yaendi, matukio ya Morocco kule alikopo anaenda. Senegal wakasema basi chezeni nyinyi wenyewe, tuishie hapa hapa.
Tuishie hapa hapa.
Sasa Fauzi kazi yake kashafanya, alafu kutambua ile mechi kubwa, tukio hili linamaliza mechi yote, inatosha pale uchezi na Tanzania.
Endeleeni basi na refa. Alafu Miraji moja linatosha. Lakini Miraji pia kumbe wanasema kwamba kumbe yale mambo yalianza hata nje ya uwanja.
Oya wewe,
Yalianza nje ya uwanja.
oya, yale mambo yalianza toka Senegal hapo mji ambao waliocheza nusu fainali, kabla hawajaja huu mji ambao unatakiwa wacheze fainali. Vimbwanga vilianza kule, wachezaji wamefika airport pale, watu wamewajalia, ulinzi hakuna, wachezaji hata usalama hamna. Yaani kama angekuwa kuna mtu mmoja angejitokeza na nia mbaya, angeweza hata kuwazuru wachezaji wa Senegali. Hakuna ulinzi mwanangu Chagamba, kweli mimi nakwambia.
Wanasema hata hoteli waliopewa haina hadhi yao.
Yaani manyangu nyangu sema kutokana yule Simba afugiki tu.
Akasema mi finali ndo naitaka.
Ya yule afugiki, maana yake Simba yote afugiki, anaishi mazingira yote. Chakabovu analala, Masaki analala.
Miraji bwana, kumbe jana baada ya kumaliza mchezo kumbe kuna mashabiki wa Simba wamelia uwanjani.
Chagamba, unajua kuna vitu vingine vinachekesha kabla ya kulia. Yaani kipindi wanakwenda uwanjani, yani mechi bado haijaanza kuchezwa, walitamba.
Ndio.
Kwa hiyo watu wakachukua vile vipande ambavyo walikuwa wanatamba na wakachukua vile vipande baada game kuisha.
Wanavitaga wenyewe a few moment later.
Unaweza ukasema huyu sio mimi.
Receipt.
Unaweza ukasema sio mimi. Unajua bwana Chagamba, na nimesikiliza interview ya msemaji wangu.
Ndio.
Yaani Ahmed Ally sasa hivi anatakiwa akae kimya.
Kwa nini sasa?
Yaani asituguse kabisa mashabiki kusema labda sisi washamba au sisi labda tunachagua matukio ya kwenda uwanjani. Chagamba, Simba tunamaliza ligi na JKT Benjamin Mkapa, mpaka leo ushahidi wa picha ninao. Mimi namaliza na Simba yangu pale.
Nagombania nafasi ya tatu.
Unaelewa? Kama unakumbuka Chagamba, nikakwambia Chagamba, Simba kushika nafasi ya tatu ni salama kuliko kwenda kushika nafasi ya pili.
Ulisema hivyo.
Unakumbuka?
Ndio.
Na nikakwambia Chagamba, Simba mpya tukitaka tuijenge, tuijenge tukicheza shirikisho.
Nakumbuka kwamba timu isiyo na pressure kubwa.
Unakumbuka? Nikakwambia Chagamba, haya matukio yanauma kukosa nafasi ya pili. Azam anaenda kushika nafasi ya pili, lakini kwa usalama wa Simba tukacheze shirikisho. Sijui unanielewa Chagamba?
Timu hiyo inajengwa.
Timu ijengwe tukiwa shirikisho. Kweli Chagamba, Simba tuliijenga ingawa kankani kufae, lakini tulikuwa na benchi la ufundi ambalo lilikuwa salama, aliingiliwi kwenye maamuzi yoyote. Tuliiona Simba inacheza fainali shirikisho.
Ndio.
Tuliiona Simba inacheza ligi kwa kusuasua, lakini mchezo wa mwisho ndio umeenda kuamua bingwa. Sijui Chagamba unanielewa?
Nakumbuka msimu uliopita.
Sasa anatakiwa Mediali atambue kitu kimoja.
Kwamba
Sisi hatukuitenga Simba kwa sababu ina matokeo mabaya. Sijui unanielewa?
Ndio.
Sisi tumeitenga Simba kwa sababu wao wenyewe juu ndo wanaitenga Simba, sio sisi.
Ndio mnaingia mpaka uwanjani.
Mbona sisi tuliunga Simba inashika nafasi ya tatu. Kila mchezo uwanjani tupo. Kwa nini hii hapa Simba hata ligi bado haijawa nusu yake tuitenge? Wao wenyewe wanatuonesha kama hawapo tayari kupambania pointi tatu. Mimi mara moja ni nani nipambanie pointi tatu? Mimi ni nani mara moja nipambanie pointi tatu? Na Chagamba unatakiwa uelewe kitu kimoja.
Ndio.
Mchezaji anaweza kujitoa hata kama alipi posho na mshahara. Tumeiona kwa Yanga. Na hii Simba tumeona. Kuna baadhi ya wachezaji ule msimu tunashika nafasi ya tatu waliwekwa pembeni. Inonga, Aishi Manula, Chama wakamalizia ligi ya kina Ladack Chasambi. Tulipiga nao pale makofi. Umeona, na baadhi ya viongozi wakasema oya, tunakutengenezeni Simba yenu msikonde. Chagamba tuliitenga Simba?
Hamkuitenga.
Kwa nini sasa hivi wanatuona sisi mamluki tunaitenga Simba? Wao wenyewe ndio wanatusababisha sisi tuitenge Simba. Yeah. Wao wenyewe kwa sababu gani? Ukitaka kuamini, wao wenyewe wanaenda kututhibitishia kama kuna baadhi ya viongozi matokeo mabovu ya Simba wanafurahi.
kwamba
Umeona? Na kuna baadhi ya viongozi wana shida ya afya ya akili. Chagamba, kwani hayo maneno kaongea nani?
Wao wenyewe.
Na ukitaka kuamini, wakitoka kwenye maiki ya Chagamba wanaenda kutuambia hawana shida. Umeona Simba ipo timamu, mtafurahi. Si ndio? Unanielewa Chagamba?
Kuelewa.
Upande wa mwekezaji na upande wa wanachama wanatoka mbele ya viongozi, si ndio? Lakini ukitaka kuona Chagamba hii Simba, umeona ina mamluki. Angalia Chagamba juzi nini kimeenda kufanyika. Baadhi ya mashabiki wameitwa, umeona? Wameitwa, umeona, na viongozi kwenye upande wa wanachama, umeona, na maneno yalienda kuongeleka pale, umeona, kuenda kuwakandamiza viongozi upande wa uwekezaji. Sasa wewe Chagamba uone hapo kuna usaliti. Sasa mimi naenda kuisupport vipi Simba? Kama wewe ukitoka kwenye maiki ya Chagamba, viongozi wawili upande wa uwekezaji, upande wa wanachama, hatuna shida. Alafu baadaye mnawaita mashabiki kisirisiri. Wewe Chagamba, hapo kuna nini?
Hapo kuna walaki.
Chagamba, hapo kuna nini?
Walaki.
Sasa sisi tunataka kauli moja uongozi. Umeona? Unachokiongea kwenye maiki ya Chagamba ndio ukiongee nje ya maiki ya Chagamba. Mimi nitaenda kuiunga mkono chama langu Simba.
Sema Miraji.
Chagamba, tunawalaumu sana wachezaji wa Simba. Umeona? Kwa kitu ambacho wanatufanyia. Mimi sikatai, lakini Chagamba unatakiwa ujiulize kwa nini wachezaji wapo vile. Na wachezaji kama wangekuwa wanadai, wachezaji kama wangekuwa walipi mishahara, wachezaji kama wangekuwa wana mgomo wowote, Chagamba, nani wa kwenda kuwaongelea wachezaji?
Hayupo. Hayupo. Hayupo.
Sasa lazima tujiulize kwa nini viongozi mbona hawatoi kauli yoyote kuhusu wachezaji? Lipo jambo viongozi wanalijua wachezaji kwa nini wanacheza vile. Mimi na kwa hali tuliokuwa nayo, wale wachezaji wangekuwa wanafanya vile kwa makusudi, hakuna sababu yoyote. Viongozi wa Simba washaomba maiki yako Chagamba, lakini kwa nini wanakaa kimya? Alafu angalia sisi tunavyoingia kwenye mtego, tunaenda kuwalaumu wachezaji, tunawacha salama viongozi, wakati hao viongozi wanaenda kubagua baadhi ya mashabiki, wanawaita baadhi ya mashabiki, wanawaahidi kitu, wanaenda kuongelea maneno mabovu kwenye upande wa uwekezaji. Wao huyu unamwamini vipi? Jana juzi, mbona na majuzi, mbona alikupeleka kwenye vituo vya polisi kipindi ambacho unamwambia ukweli? Leo hii wewe umekuwa mwema. Haupelekwi tena kituo cha polisi. Mashabiki wangapi wamefungiwa kwenda viwanjani? Mashabiki wangapi wamepelekwa kwenye vituo vya polisi? Alafu leo hii unamlaumu mshabiki eti oh, washabiki wanachagua baadhi ya matukio. Oya, sisi tumeenda kuangalia mchezo wa mwisho, mnyama anashika nafasi ya tatu.
Ndio tushindwe kwenda kucheki mechi ya Mtibwa? Chagamba. Chagamba, tuna sababu zetu na sababu ambazo sisi zinazofanya tusende uwanjani zipo wazi na wao wenyewe ndio wamezitengeneza.
Ah, wametengeneza wenyewe.
Hey, hey.
Sema jana mmelia pale uwanjani pale.
Nani? Mimi sikwenda, sema wamelia.
Wamelia basi.
Sema hivyo. Ukisema mmelia manake mimi nilikuwepo, mimi sikuwepo.
Na bora haya matukio Miraji yanatokea.
Mimi sikuwepo Chagamba.
Bora haya matukio yanatokea Miraji, GSM hajadhamini ligi. Angekuwa bado kadhamini.
Chagamba, ndio maana hayo maswali wameshinda kuyajibu. Wanajua kinachoendelea. Haya, ana haya.
Kwa pale mlikuwa mnajifichia au? Mlikuwa mnajifichia Miraji.
Ndio maana nikakwambia kuna baadhi ya vitu vinatengenezwa sisi tukajifichie.
Moja hapo hiyo.
Tukajifichie.
Yes.
Lakini angalia sasa hivi wadhamini walivyopungua wa GSM. Haya, Mtibwa na udhamini wa GSM. Azam ana udhamini wa GSM.
Kwanza matokeo yale GSM anahusikaje?
Nakuuliza wewe. Nakuuliza wewe, Mtibwa na udhamini wa GSM, nani Azam ana udhamini wa GSM?
Ana. Na ndio mmepoteza, ndio ile bana.
Simba Mapinduzi ndo ile. Ndo ile ulioiona jana.
Ambao kwamba haina uwezo wa kufunga timu ya ligi kuu.
Ile ndo timu, ndo Simba Mapinduzi. Chagamba, la wachezaji tutawalaumu kuwachambulia ndani ya dakika 90. Yaani ndani ya dakika 90 ule mfumo tuliocheza, nani kazembea, nani hajakimbia sana, nani kakimbia sana, nani alikuwa na madhara. Lakini ukienda kwenda kuzungumzia kwenye uhalisia, kwa nini wachezaji wanakuwa hivi kila baadhi ya mechi, hakuna mtu wa kuwasemea wachezaji. Lakini mimi nakwambia ukweli Chagamba, kipo kitu kinaendelea wachezaji na viongozi wa Simba. Soon nitakuletea mimi, nitakuletea majibu.
Au ndo kile cha kama alichokizungumza Fabrice Ngoma juzi. Nie nao mnasiri.
Chagamba, umemwona yule Mohamed Bajaber?
Ndio.
Yule mpira tena Simba acheze.
Kweli?
Amini mimi nakwambia.
Yaani kwamba pale ndo basi.
Yaani yule ataenda kuwa kama Salim Bonde.
Alikuwaje?
Salim Bonde anakupa mechi mbili injali. Sometime anadondoka mwenyewe injali mpaka anaondoka unyamani. Ndio yule Mohamed Bajaber.
Ilifika kipindi anadondoka mwenyewe.
Yaani ndio yule Mohamed Bajaber. Mimi nakwambia Chagamba, Chagamba, hawa wachezaji wana kitu kikubwa ambacho kinaendelea wao na viongozi. Lakini mimi nakwambia Chagamba, mchezaji anacheza kwenye mazingira yote. Kama anapata faraja ile ya kweli, wanapata uongozi wa kweli, wanaamini kweli njia tunaopitia hakuna hata sumni, wachezaji wanacheza mazingira yote. Kweli mimi nakwambia Chagamba, tumeona hapa hapa kwetu hii Simba yetu inashika nafasi ya tatu, tumeiona, tumemuona jirani yetu Yanga takriban misimu mitatu mpaka minne anachangisha posho za wachezaji uwanjani. Lakini angalia wachezaji walivyokuwa wanajitoa, wanajua kabisa viongozi, benchi la ufundi, sisi wachezaji, sisi wote tunapambania kitu hiki na hatufichani kwa kila jambo.
Wanatupambania sisi. Moja.
Watu wanapambania, lakini lipo jambo ambalo viongozi wanalifanya wachezaji walitaki, na lipo jambo wachezaji wanalifanya viongozi walitaki.
Oh, wanapishana
Tusilaumu sana wachezaji kwenda kuwaficha viongozi. Hawa viongozi sio salama kwetu. Kama wao viongozi salama, mbona walikuwa wanawapeleka watu vituo vya polisi? Mbona watu waliostopisha wasiende viwanjani? Leo hii hao watu wanawahitaji kwenda kupambania maslahi yao. Ndio maana nikakwambia kuna jambo mbele, na kuna baadhi ya mashabiki sasa hivi leo wanakula maneno yao.
wenyewe.
Njaa tu, unafikiri kuna nini Chagamba? Njaa tu ndo zinawasumbua. Kwani unafikiri mashabiki wa Simba wanaiharibu Simba kwa sababu gani? Njaa. We Chagamba, hakuna mshabiki yoyote unaosema wewe anatumika, anaumia Simba kupoteza pointi 3.
Nakuelewa. Nakuelewa.
We vipi matokeo kama yale washamba wanafurahi wewe Chagamba wewe.
Yaani wapo wanaofurahi pale.
We vipi? Sinakwambia. We Chagamba rafiki yangu mimi Simba inavyoni we. Acha we Chagamba wewe. We inafika tu mpaka mtu unalisusia chama lako kwenda uwanjani. Alafu anakuja mpumbavu mmoja tu, oh moja. We. Wasu umeitwa juzi umeenda kuahidiwa sijui Toyota ST hapo. Si ushamba huo.
Kumbe kuna Toyota ST.
Eti leo hii unaenda kula maneno yako kwa ushamba. Haya sasa mimi na wewe nani anayetumika?
Kumbe kuna Toyota ST.
Mashabiki wa Simba wengi tunaiharibu Simba kwa sababu ya njaa. Na viongozi wametujua kama sisi tuna njaa, ndio maana wanaweza kutupeleka wanavyotaka wao.
Mshajulikana mna.
Tuna njaa. Na njaa zenyewe za kipumbavu tu. Alafu jitu likitoka mbele wewe Chagamba wewe, mashabiki wa Simba wanafiki wewe. Wanafiki wewe, mimi nakwambia mshikaji wangu wewe. Oya. Kweli maskini ana kiapo mshikaji wangu.
Lakini Miraji
Maskini? Ah, maskini ana kiapo.
Sumeshauriwa.
Utaenda kumfunga tu kumbe njaa.
Wewe matokeo kumbe una hata kabla ya mechi sema ujeuri kumbe.
Wewe Chagamba, mimi nikishakwambia mimi siendi uwanjani mpaka kuna hali fulani itulie.
Sisi Hussein tunakwambia.
Mimi chama langu nitaliombea kila la heri, lakini kinachoendelea nakijua.
Sawa, Yanga wanacheza leo na Mashujaa.
Yanga wale wale tu. Mwambie Simon ajipange tu. Simon
Tena hivi mmefanya vibaya nyie jana.
Leo. Leo mimi nakwambia Chagamba yule anadokera kipo dakika 10 tu.
Ana goli.
Kesho hatulali hapa. Dakika 10 tu nakwambia.
Kazi.
Wewe Chagamba wewe mwanangu wewe.
Leo mji utafurahi.
Chagamba yule anadokera hapo dakika 10 tu. 10, 10.
Peke yake.
Peke yake dakika 10.
Basi.
Na kwa Allan Okello Kiswahili anajua wewe.
Kiswahili anaelewa.
Anajua. Ona unafikiri zile kejeli tulizomwambia hajasikia. Kasikia na kaonyeshwa.
Basi mmekwisha.
Sasa anaenda kutujibu kwenye miguu yake kama ina sanaa. Ushanaelewa? Mimi nilimshusha Allan Okello kwa kiasi cha pesa. Lakini siwezi kumshusha eti kusema Allan Okello mpira hajui. Hapana, ila nao wengi mimi kama Allan Okello.
Mpira anaujua.
Lakini ndo mambo kama haya tunaongea. Umeona? Hawatuoneshi kwa sababu kuna kitu kimejificha.
Sema yule Libasa yule ashaanza kuona timu anataka kuichezea sasa kaiona.
Ashaiona. Simba ukiicheki nje, ina rangi mzuri sana. Ingia ndani.
Kreki nyingi.
Ingia ndani. Ukiona nje, ndio maana nikakwambia Chagamba, Simba haina shida ya pesa. Malumbano yao yote ya viongozi ni pesa. Chagamba yule jamaa kasajiliwa hela nyingi sana na mshahara anachukua mkubwa sana. Sijui unanielewa, kasajiliwa hela nyingi Na mshahara mkubwa sana Chagamba.
na mshahara mwingi.
Chagamba, Simba haina shida ya pesa, ndio maana usikii kesi FIFA wala kafu. Wachezaji watolewa kwa mkopo salama, wachezaji wanavunjiwa mikataba yao salama. Timu haina hela haiwezi kufanya hivyo vitu, lazima makesi ungeasikia. Lakini Chagamba ndo ukubali ukatae, watu wanalumbana kutetea maslahi yao, mapesa yao. Hivyo Chagamba, ile Simba ingekuwa na bakuli wewe Chagamba ungesikia minong'ono hii.
Ya nini?
Yaani muunganiko ungeanza kwa viongozi, mashabiki mpaka benchi la ufundi.
Kila mmoja angekuwa anaondoka. Sawa.
Wewe Chagamba, kama kweli Simba unaitakia heri, kama kweli Simba mona kuna watu wanazingua Chagamba, bora tuanze upya kwenye usalama. Wewe lipua. Oya wanangu, nyinyi mnaninyosha sana kidole, mnanitukana sana mimi. Nyinyi hamjui kinachoendelea. Hiki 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 hiki. Sasa wenyewe ndo mtachagua kusuka au kunyoa.
Alafu unakaa pembeni.
Na kama wanabisha waje wapinge. Chagamba hapo ndo unajenga sasa. Hapo Wapo viongozi wa Simba walidai chapati kwenye maiki.
Ndio unajenga. Nakumbuka hiyo.
Unakumbuka? Wapo viongozi wa Simba walisema kuna bosi mmoja achangia tairi la boxer za wachezaji. Umesahau?
Naikumbuka. Sio mbali.
Sasa kwa nini sasa ili hapa ili aende kuambiwa mara moja kwa sirisiri? Alafu nije kukuamini.
Na bosi akazungumza kwamba kuna watu
Wewe Chagamba, sisi hatuitengi Simba. Simba ndio inajitenga yenyewe. Chagamba, sisi tumemaliza ligi pale na JKT. Simba inashika nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu. Tupo uwanjani.
Sawa, Miraji.
Watu alafu unaona wanaopiga piga kelele sasa hivi. Watu walitenga Simba walikimbia. Tulibaki wenyewe pale.
Lakini Miraji, mimi kwa station rangi za station zimeanza kubadilika sasa hivi.
Wajingae.
Watu wameanza kukonda Pesa
Hapa stesheni, mimi nakwambia ukweli wa stesheni. Stesheni umeona hapa? Yaani hapa stesheni Chagamba. Yaani mnyama akiwa na matokeo mabovu kama kuna msiba. Yaani wewe stesheni ukitaka kujua stesheni Simba wengi, subiri mnyama awe na matokeo mabovu.
Mnapotea.
Yaani kuna watu hata waongei lakini siku hiyo wakija kama wanaumwa ndio utajua kumbe huyu mnyama. Yaani mimi sinakwambia. Unaona hapa stesheni? Hapa mimi nakwambia Chagamba Yanga wachache. Kweli mimi nakwambia hapa mnyama. Yaani na siku, yaani siku Yanga kapasuka. Siku Yanga kapasuka.
Hapa hapatoshi.
Yaani wale ambao walikuwa waongei siku hiyo wataomba maiki yako waongee kwa furaha. Ndio utajua stesheni Simba wengi. Mimi nakwambia Chagamba.
Leo kumekuwa kama kuna msiba.
Leo kama kuna msiba. Leo kuna msiba. Mimi nakwambia Chagamba, Chagamba.
Sio mchezo.
Kwa hiyo bwana Chagamba, tusiwalaumu sana wachezaji. Kipo kitu ambacho kinaendelea baina ya wachezaji na viongozi. Ukitaka kuamini Chagamba, angalia mchezo wa jana kwenye benchi la ufundi. Simba baada ya kusawazishiwa goli, angalia benchi la ufundi. Yaani yule Steve Barker hana usaidizi wote. Wale wakake na Selemani Matola wanapiga stori zao tu. Vipi mwanangu? Tukitoka hapa tunaelekea wapi? Kesho si ofu tuki. Basi twende kule kwa mara moja tukapige stori.
Huo unauliza matokeo kabla.
Sasa hivi Sheikh Hussein boti lake napanda.
Mara kwanza nilikuwa namkataa, lakini sasa hivi nishaanza kumuelewa. Boti lake sasa hivi napanda.
Amekwambia mapema.
Nakwambiaje, naomba kilago kabisa nilale, najua salama hiyo. Sio kwa macho, nalala kabisa. Najua hiyo salama.
Tulikuwa tunawezesha na wababe wa bima nchini Tanzania MJN Insurance wanaokupa bima kwa ajili ya changamoto zako tofauti tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia bima kwa ajili ya makazi ama bima kwa ajili ya nyumba yako, bila kusahau bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi. Pia napatikana MJN ambao wao wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1, na hapo ni jijini Dar es Salaam makao yao makuu. Lakini kupitia mawakala wao wote utapata bima kupitia kwao ambao wanapatikana Tanzania nzima. Mkono wa kushoto tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambaye anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Huyu akipatikana makao yake makuu Ilala, Dar es Salaam, Ilala mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid ya Dafi pamoja na Raha Leo. Kama kitu ambacho wanasimba wanakihitaji kwa sasa hivi ni kwenda pale wakapigiwe sauna na massage, waondoe pressure,
wakaondoe sumu za mwili.
Pressure, sumu nyingi. Hasa msioongea.
Sumu za mwili, Utulivu wa akili.
hasa msioongea. Mwende Tabata Kinyerezi.
Pale kwenye sauna pale.
Wala wasioongea wanaweza wakafa
wanatufaa sana sasa hivi pale. Kwenda kupunguza mapresha pale panatufaa mwanangu. Kwa hali iliyofikia, kama upate sauna, haki ya Mungu nakwambia Chagamba, unaweza ukadondoka huku ukiwa unatembea. Twende sauna wanangu, wanangu, twendeni sauna tukapunguze pressure kwa sababu hali iliyofikia Tafalani, hali mbaya.
sio hali.
Yaani Chagamba vile ndo na experience ya Tunisia. Chagamba, mimi nakwambia tukipata hata pointi moja. Yaani kule tukipata hata pointi moja, haki lillahi, mimi nakwambia Chagamba, jiandae kunikopesha hata 50,000 wanangu niwachinjie jogoo.
Haya bwana, ngoja tukatafute 50,000 mapema kwa sababu moja itapatikana tu. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Itapatikana. Itapatikana moja.